Niaba ya Afande Kamanda kikosi cha afya Dr. Hussein Yahaya, maafisa wote wa kikosi cha afya pamoja na watumishi askari na watumishi raia, naomba niwashukuru wanadepo H1 kwa moyo ambao mmeuonyesha wa kuleta vifaa mbalimbali ambavyo hivi vifaa wagonjwa waliopo katika hospitali ya polisi Kilwa Road watafaidika. Kwa kweli ni moyo wa kipekee. Ukiona mtu ametoa kitu, hakuna kitu kidogo. Amedhulumu nafsi yake kuweza kutoa nafsi nyingine. Sisi madaktari pamoja na kwamba ni askari, lakini upendeleo wetu wa kwanza ni katika jamii ambayo ipo karibu na sisi. Jamii kubwa ambayo ipo karibu na sisi ni wagonjwa ambao sisi tunawahudumia. Kwa kweli sisi binafsi tumefurahi sana na tunawaomba muendelee na moyo huu popote mlipo wana H1. Tunaomba katika kufikisha miaka yenu kadhaa ndani ya jeshi la polisi, muweze kutoa misaada katika sehemu mbalimbali ikiwemo wagonjwa na watoto yatima. Lakini swala hili lisiishie kwa nyinyi H1. Kwa kweli mimi binafsi nimestuka sana na nimefurahishwa sana na moyo huu ambao mmeuonyesha, kwa sababu hata na mimi ni miongoni mwenu mwanajamii. Mimi ni namba E. Kwa kweli mmetustua kwamba hata sisi wengine tuwe E1, E2, F, G, na sisi tunatakiwa tufanye hivi ili tuonyeshe kwamba tupo katika jamii. Kila kitu huwa kinaanzia nyumbani. Mimi nikiwa kama ofisa mnadhimu wa kikosi cha afya, wagonjwa wote wanaokuja Dar es Salaam kupata matibabu katika hospitali mbalimbali, wanaopata rufaa huko mikoani, huwa wanafikia hapa katika hospitali ya polisi Kilwa Road, na wengi wao wanakuwa chini yangu, na hawa ni askari wenzetu, wakiwemo wenzenu wa H1. Askari hawa kuna muda wanakaa muda mrefu wakipatiwa matibabu. Kwa kweli kuna vitu vya muhimu, mahitaji ya muhimu huwa yanawapungukia, ikiwemo maji ya kunywa. Niliwashauri wenzenu kwamba pamoja na wagonjwa wengine, ninaomba muongeze mzigo kwa ajili ya kuwasaidia askari wenzenu, na wito huo mliuitikia, mmeongeza mzigo mkubwa kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wengine na askari waliopo. Naomba niwashukuru kwa niaba ya kikosi cha afya, akiwemo afande kamanda kikosi cha afya ambaye yupo safarini. Naomba tuwashukuru sana, tunaomba muendelee moyo huo. Kwa kweli mmetuhamasisha sisi askari wengine kuweza kutoa misaada kama hii. Asanteni sana, nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie katika shughuli zenu, na wengine wengi mpo katika masomo, katika masomo ya vyeo mbalimbali. Naomba Mwenyezi Mungu awafungulie, awajalie, muendelee na moyo huu, na kesho tena jamani, karibuni mtuletee tena. Asante.
Sisi kama askari wa intake ya GH tulikaa chini tukaungana, tukashauriana kwamba tuje kwenye hospitali kuu yetu ya polisi ambayo iko Kilwa Road ili kuja kuwafariji wagonjwa na kuwapa pole, kwa sababu hili ni jambo ambalo huwa lipo kwenye jamii. Na pia tunashauri kwamba hata askari wengine wa intake nyingine, hata kama tofauti na sisi, sio lazima kwamba tunapotimiza umri kadhaa jeshini, kwamba ni muda wowote tutakapokuwa tunajisikia tunapata nafasi ya kuungana, ya kukutana, tuje tuwajulie hali wagonjwa au na taasisi nyingine ambazo zinahifadhi watu ambao wana mahitaji maalum. Tumebeba kidogo kwa ajili ya kuwafariji wengine. Kwa kweli tunaomba uongozi wa hospitali uipokee hii faraja yetu kwa hao wagonjwa.
Tumekuwa na utaratibu wa kutoa misaada mbalimbali kwa jamii, kwa makundi tofauti tofauti ambayo yako kwenye jamii, tukitambua kwamba jamii, polisi ni jamii na jamii ni polisi. Kwa kutambua hicho, tumekuwa tukitoa misaada kwa makundi mbalimbali, na leo tuko katika hospitali ya polisi kwa kuweza kutoa msaada ambao tumebarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.